Good evening, fellow Kenyans. Today, we have managed to test 2,498 samples, out of which 633 were confirmed positive. 421 are male, 212 are female. In the 633 cases, 4 are foreigners and 5 are children. And the total of cases in Kenya are 29,350. I urge you Kenyans to continue keeping social distance even in social medias. Wash your hands and not only wear your masks, but wear masks properly. I want you to assume your neighbor is positive. Assume kila mtu ni positive na and wear your mask. Mjishuge, shuga jirani yako, sugar daddy. I mean ushuge, not a sugar daddy, but I say sugar daddy, sugar auntie, na sio ati ushukue kishugi. I mean mshugane. And lastly, I want to urge you to keep safe at this trying moment, because tiba ni sisi. And I want to give opportunity to some questions about the matter. Any questions? Any questions? Bwana reporter, any question?
Ziko, ziko.
Yes, you can ask your questions.
Okay, nashukuru sana. Mimi ni mtangazaji kutoka LTTV. Basi Bwana CS, niko na swali la kwanza ambapo tulisikia kuwa Bwana CS kwako kwa nyumba kijana wako alikuwa anaendelea kufanya sherehe ili hali sherehe zote zimepigwa marufuku. Swala hilo halileti shangwe kwa Wakenya wengine ambapo kuna wengi wamekuwa wakilalamika kwamba nyinyi wakubwa mnaendeleza mambo zenyu ili hali wengine mnawafungia. Hiyo inaonyesha kana kwamba kuna ubaguzi. Hiyo Bwana CS ndio ningependa ukaweze kujibu la kwanza. Swali la pili, Bwana CS, mmepiga marufuku ya watu kutotoka nje na tulikutana na wasichana ambao walikuwa wakifanya kazi usiku almaarufu kama vile umalaya. Je, Bwana CS, ni nini ambacho mnaweza fanya ili wao pia waweze kupata kitu kidogo, kwa sababu kuna wengine hata wameshindwa kulipa manyumba, hata wengine chakula imeweza kukosa kwa manyumba zao. Swali la mwisho basi ningependa kuuliza ni kuwa swala lingine ni kuhusu kusomea chini ya miti kwa watoto ambao tumesikia kila mara mkisema kwamba mwezi wa 9 wataenda kusomea chini ya miti. Hakuna mahali kwingi ambapo sio kila mahali kuna miti, au wengine wenye hawana miti watasomea namna gani? Asanteni sana Bwana CS.
Thank you, thank you. Asante sana kwa hayo maswali. About the issue you asked about my son. In my house, I don't have a son who is under 18 years. So, they are adults. And you can go and ask them. Hata bibi yangu ukipatana na yeye uliza, sio bibi yangu akiwa nje, akiwa kwa nyumba ndio bibi. Na about the issue about prostitutes, that is their job and it happens at night. Kwa hivyo kama wewe uko na swali unataka kutoka, wewe toka, ukipatana na curfew utashikwa. I want to urge you, ask very good questions. And lastly, you have talked about miti. Umeuliza kwamba watoto watasomea miti gani? And if you look here, kuna miti mingi. I want to give them these trees, they come and take and go and run. Any questions? Yes, yes, my friend.
Thank you CS. Swali langu la kwanza ni kwamba kama serikali kuu na Wizara ya Afya, kuna mikakati gani mmeweka kwa home care patients? Swali la pili, Bwana CS, ni mbinu ipi mtasaidia Wakristo ndio wasiwe walevi, kwa sababu pombe ndio inasemekana kuwa nzuri sana kufight coronavirus. Swali la mwisho Bwana CS, kulingana na namba ambayo umesoma, hiyo namba iko juu sana. Kama waziri, umeweka mikakati gani Ku make sure namba inarudi chini. Asante. Thank you.
Thank you. Which TV are you coming from? First.
I came from Mai Mahiu TV. Thank you.
My friend, the first question that you asked about home care treatment. I want to tell you, you can't, hawezi shindwa kujilinda ukiwa kwa nyumba yako. So that is your responsibility. Ukishindwa sasa hakuna vile tunaweza kuingilia. Hapo unaweza unajishuga tu. Wapo kwa nyumba yako unajishuga ama weke mbwa akushuge. And the second question you have asked about Christians and alcohol. Is that true? Alcohol, you are not drinking with your mouth. Your hands are the one who are holding the alcohol, my friend. You know, even in churches, you can find people who are reading the Bible, they are touching the Bible with their hands, but it is not in their heart. And the third question, I have forgotten about it. Can you remind me?
That question I asked about ile namba ambayo umesoma saa hizi, Bwana Waziri, ni kwamba ile namba iko juu sana, na ningependa kujua mikakati ipi ambayo mmeweka kama serikali na wizara kuu kuhakikisha kwamba hiyo namba inarudi chini.
About the number, I'm not the one who is infecting people. And ile mikakati naweka, siwezi kukushuga. Nimesema mshugane. So, ukiangalia, nimewaambia wash your hands. Keep social distance. Wear a mask. Hiyo ndio mikakati nimeweka. The other ones are for you to observe. Ukishindwa, I don't, sijui nitafanya nini. And thank you. Today, Mercy has decided to behave normally, and her stomach decided to behave abnormally. She has some condition and she will talk after like 30 minutes. Thank you. Asanteni sana Wakenya wenzangu. Asante. Hiyo.